Ni habari kwanza.
Siku pekee rahisi ni jana, inalipa kuwa mshindi. Hii ndiyo kauli mbiu yao. Kikosi hodari cha askari wanaume ndani ya jeshi la Marekani. Kikosi hiki kilianza rasmi mwaka 1962 tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Ikumbukwe kwamba mwanamke wa kwanza kujaribu kujiunga nao alinyoosha mikono juma la kwanza la mazoezi na akaacha kabisa mafunzo. Chimbuko lao hasa linaanzia miaka 1930 na mwaka 1940 wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, ambapo wakati huo kulikuwa na vikosi viwili, Naval Combat Demolition Units na Underwater Demolition Units maarufu kama vyura watu. Vikosi hivyo vilikuwa vimepewa mafunzo ya kuondoa vizuizi kwenye fukwe zilizokuwa zimeshikiliwa na maadui kabla ya kuingia Ulaya. Baadaye miaka 1950 kwenye vita ya Korea, vyura watu waliendelea na jukumu lao la kusafisha fukwe ila waliongezewa jukumu la kusafisha migodi iliyo karibu na fukwe pia. Wao wenyewe baadaye walijiongezea kazi na kuanza kusambaratisha misafara ya maadui, na hii iliwafanya wasogee zaidi nchi kavu. Toka kuanzishwa kwake, SEAL wameshiriki operesheni mbalimbali za jeshi la Marekani kwa mafanikio makubwa, ikiwemo vita ya Iran na Iraq mwaka 1987 hadi mwaka 88, lakini uvamizi wa Panama mwaka 1989, lakini Persian Gulf War kuanzia mwaka 1900 hadi mwaka 1991. Baada ya matishio ya ugaidi na shambulio la mwaka Septemba 11, 2001, kikosi hiki hodari cha Marekani wamekuwa wakipiga doria Mashariki ya Kati tangu wakati huo, hasa hasa Afghanistan ambapo walikuwepo tangu mwaka 2001 na Iraq tangu mwaka 2003. Kwa wakati wote huo wamekuwa wakipambana na waasi na magaidi tu, lakini pia kwenye fukwe kama ilivyo kawaida yao, bali kila kona ya maeneo hayo. Moja ya operesheni maarufu waliofanya ni ile ya mwaka 2011, Operation Neptune Spear, iliyopelekea kuuawa kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden. Ili kujiunga na kikosi hiki unatakiwa uwe na umri wa miaka 17 hadi 28, lakini pia na kwa kibali maalum unaweza kujiunga ukiwa na zaidi ya miaka 28, ila mwisho kabisa ni miaka 33. Waombaji wanapitia miezi miwili ya mafunzo ya maandalizi kabla ya kuruhusiwa kujiunga rasmi na mafunzo ya jeshi hili la Marekani. Katika kipindi hicho, waombaji wanafanyiwa vipimo vya uchunguzi wa mwili na akili. Baada ya hapo, watakaofaulu wanakuwa askari wanafunzi na sasa wanaingia kwenye mazoezi makali sana ya miezi 6. Mazoezi hayo yanajulikana kama Basic Underwater Demolition. Mazoezi hayo yanatajwa kuwa mazoezi magumu zaidi kwenye jeshi la Marekani. Ndani ya wiki 6 za mazoezi wanatenga wiki moja maarufu kama Hell Week, yani juma la kuzimu. Wiki hiyo inakuwa na siku 5 za mazoezi makali kupita maelezo. Lakini pia na kwa siku zote hizo wanalala masaa 4 tu, yani chini ya lisali moja kila siku. Inasemekana ni robo tu ya askari wanafunzi wanafaulu mafunzo hayo kila awamu. Baada ya wiki 6 za mazoezi hayo makali, askari wanafunzi wanaenda kufanya mazoezi mengine ya wiki 9 au zaidi. Mazoezi ya awamu hii sio makali sana, ni ya kimkakati na mbinu. Mazoezi hayo yanahusisha kupaa na parachuti, lakini pia na vita kwenye maji baridi. Zamani jeshi hili la Marekani lilikuwa ni kikosi maalumu kwa askari wanaume tu, ila mwaka 2015 waliruhusu wanawake kujiunga na kikosi hicho. Mwanamke wa kwanza aliamua kujiunga hakuweza kuendelea na mafunzo baada ya wiki moja ya mazoezi kutokana na ugumu wa mazoezi. Mwaka 2019 mwanamke wa kwanza alifanikiwa kumaliza mazoezi ya miezi miwili ya mwanzo ya kujiunga na jeshi hili na alichaguliwa kuanza mafunzo maalum, ila hakujiunga na jeshi la Marekani na badala yake aliamua kujiunga na kikosi kingine cha jeshi la Marekani. US Navy SEALs imegawanyika kwenye timu 8, yaani SEAL Team 1, 2, 3, 4, 5 hadi 8.
Lakini pia kuna baadhi ya timu zinafanya shughuli zao kwa siri. Askari na wafanyakazi wa timu hizo hawajulikani wala timu yenyewe haitambuliki kisheria. Mfano mzuri ni timu iliyotekeleza operesheni ya mauaji ya Osama maarufu kama SEAL. Team 6 haipo kimaandishi kwenye jeshi la Marekani, ila inatekeleza majukumu yake kama kawaida. Mwandaaji ni Tweets Rifle. Anapatikana Twitter kama @tweetsrifle. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami. Endelea kuifuatilia Habari Kwanza ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini na stori nyingi pale ambapo huwa zinatokea.